The Playlist.
Sasa Money Mondays tulianza kuiongelea na Vanessa Mdee muda mrefu sana, lakini kama nilivyosema, muda mrefu huu haimaanishi kwamba wanasema ilikuwa na kila sababu isubiriwe kwa sababu imekuja vizuri, na narudia tena kusema hii ni album bora ya Bongo Flava kufanyika kipindi hiki kutoka kwa msanii wa kike wa Bongo Flava V Money Vanessa Mdee. Sababu nilishazieleza sana. Kwanza ni the production, uwezo wa Vanessa Mdee alivyokuwa ana deliver kazi zake na mpaka sasa umekuwa mkubwa sana. Brand ya V imekuwa ni kubwa sana, kwa signed under Universal and you name it, vitu vingi sana vime happen. Kolabo nyingi ambazo kazifanya kwenye album ni kubwa sana, watu kama kina Casper exclusive on the album, watu wengi sana momo ndani, Radio Weasel, wako kina G Nako, wako kina Joe Makini. Na kwenye album kuna ngoma moja tu ndo ambayo tunaifahamu ya Kisela kwenye zile official track, achana na zile bonus track. Ngoma zingine zote unakutana nazo kwa mara ya kwanza on the album. How cool is that? How dope is that? How sick is that? You already know, huh? Lakini pia the story behind every record, story behind kila ngoma, na leo atatueleza Vanessa hapa, na ndio maana nilitaka niwe naye. Kwa leo hatuna mambo mengi sana kuhusiana na leo tunazungumzia Money Mondays. Tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2015, almost miaka miwili imepita, nilifanya The Playlist na Vanessa Mdee, and by then ilikuwa ni Jumapili. The Playlist yenyewe imehangaika, imetoka Jumapili ikaja Jumamosi, now ni Monday.
Ah, yes. Every day.
Yeah. Sasa nataka nikukumbushe safari ya Money Mondays ilipoanzia. Hiyo vi inakuwaje?
Fresh.
Uko sawa?
Niko sawa kabisa, man.
All right.
Very good.
Now let's talk about your album Money Mondays.
Yes.
Kwa nini Money Mondays?
Okay, obviously watu wananiita V Money.
Yeah.
Na nilikuwa nataka kutengeneza album ambayo itaelezea safari yangu ya muziki mpaka nimefikia hapa. Sasa nimeita Money Mondays kwa sababu Monday is the first day of the week.
Yeah.
Na kila saa mtu anasema Monday ni nafasi nyingine ya kutengeneza hata japo kidogo, yani unapewa chance nyingine kutafuta riski yako. So,
Riziki, yeah.
nilikuwa nataka kuongelea kwamba every Monday ni chance nyingine ya kuanzisha upya, ya kutengeneza opportunity mpya kwa ajili yako, but at the same time ni kama metaphor ya maisha kwamba it's not too late kuanza upya, kuanza tena, maana nimeshafanya vitu vingi katika maisha yangu in terms of kazi, lakini safari yangu ya muziki inaanzia hapa kwa album hii ya kwanza, so Money Mondays.
Yeah. Money Mondays itakuwa inapatikana vipi?
Itakuwa inapatikana mtandaoni na mtafahamu zaidi ikikamilika.
All right. Tutafahamu zaidi ikikamilika, but michongo ya kupatikana online unaweza baadaye ukaja ukatusanua na malinks, lakini kwa mshabiki wa V Money na mziki wa Bongo Flava anategemea humu ndani kunaweza kukawa na mikono kama mingapi, wasanii anaotarajia kuwasikia?
Yeah. Mpango wangu ni kuweka ngoma 10 na zitakuwepo zile ngoma ambazo tayari mmezijua, mmezifahamu, zimeshatoka, zikiwemo Nobody But Me, Closer, Come Over, Siri na of course Hawajui. So bado 5.
Bado 5.
Yeah,
So production bado inaendelea.
production bado inaendelea na tayari yani kuna ngoma ambazo zimekamilika zitakuwepo ambazo hazijatoka kama singles, lakini zitakuwepo kwenye album. Yeah.
Yes, hiyo sasa ilikuwa ni tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2015, way back.
Man!
Tumeanza kuiongelea kitu muda mrefu sana.
Sana.
Yes, lakini imekuja kwa wakati mzuri na imekuja ikiwa kali. Sasa hicho ni kitu ambacho tulifanya na Vanessa ile first ile alivyokuja kwenye The Playlist, lakini kila mara alivyokuwa akija V Money Mondays tulikuwa tunaizungumzia ya, na hatukuacha kuizungumzia Money Mondays. Sitaki kukupa zile series za matokeo mengine yaliyokuja, nitafika hapo. Nitaka kwanza nikupe hii ya kwanza. Lakini this is the reason why naelewa kwa nini Salama aliongea hiki alichokiongea. V aliwahi kupost Vanessa Mdee kwenye Instagram wishing you birthday mwaka jana, something like that.
Okay.
Yeah. Afu kuna kitu akaandika kwamba first time believer.
Okay.
Akakwambia like kuna maneno akaandika pale, alafu akaandika first time believer. Mimi nikaichukua hiyo.
Okay.
Nikasema nikikutana na Salama nitamwambia.
Right.
Kitu gani ambacho uliamini kwa V ambacho yeye alikiweka muda wote mpaka akaja kuiambia dunia ya Instagram That day ambapo alikuwish birthday.
Kwamba mi ni first time believer.
Yeah.
Vi mwenyewe ni first time believer kabla mimi sijamwamini.
Oh yeah?
Yeah, man, she believed in herself before I believed in her.
Oh yeah.
You know what I mean? So mimi kwa kuona yeye confidence yake ndio ambayo ilinifanya mimi nimwamini yeye.
Yeah. Confidenga.
Without a doubt V ni mmoja kati ya wasanii ambao watafika mbali sana.
Yeah.
Na kama kwa ambacho umekiona sasa hivi kutoka kwa Vanessa, haujaona kitu bado.
Yeah.
She's just warming up.
Oh, you're saying that? Kwamba bado.
I'm saying you haven't seen nothing, bro.
Oh yeah?
She's just warming up. Hata hajaanza kucheza huo mchezo ambao yeye alikuwa anataka kucheza.
Really? Really?
I swear to my God.
Oh yeah? Oh yeah?
Yeah, so yeye mwenyewe alijiamini siku ya kwanza kabla mimi sijamwamini, na mi najua V ana uwezo zaidi ya ambao sisi tunauona sasa hivi.
Anaweza kaenda zaidi ya pale, yeah.
Vibaya mno, kwa sababu first of all, she knows what she wants, okay?
Oh yeah.
She knows how the game is, okay? Kama binadamu sometimes she gets disappointed.
Yeah.
Si unajua, eh?
Yeah.
Lakini haimfanyi kwamba aseme, "Oh, you know what, I'm not gonna do it again." Uh-uh. Ana kitabu chake kama Mourinho hivi au LVG. Atuachane na LVG kwa sababu alifeli. Kama Mourinho hivi ana kitabu chake ambacho ameandika ukurasa wa kwanza dibaji.
Dibaji, yeah? Yeah.
Kwamba bwana hivi, ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu. So she knows what she wants and she knows how she's gonna get it.
Yeah.
She knows where she wants to go and how to go about it.
How to go about it.
And she's doing it right now.
Yeah. Na umeniambia bado.
Yeah, so she's just warming up, bro. Hajaanza hata kucheza huo mchezo ambao anataka kucheza.
Oh yeah. Nadhani ni sasa unapata picha. Hivi ndivyo ambavyo Salama Jabir nilifanya naye The Playlist tarehe 20 mwezi wa 8 2016, na hivi ndivyo ambavyo aliongea. Alisema kwamba V hajaanza kucheza hata huo mchezo ambao anataka kucheza. Nadhani this time ndo Vanessa ameanza kucheza huo mchezo ambao anataka kucheza, na ndio maana album imekuja kali sana, ya moto sana ya. E bana, V inakuaje?
Poa.
Uko fresh?
I'm so good, thank you. Niko poa sana.
Karibu sana kwenye show la Kibabe The Playlist.
Nashukuru, mambo.
Fresh fresh to you good though.
I'm super. I'm super.
Sawa sawa. Mwaka jana kwenye Twitter nilikutaja kama nyota wa mchezo.
Oh.
Yes, nikasema Bongo Flava 2017 nyota wa mchezo, best female act, emerging artist of the year, best live act, best performer.
What?
Yeah. Yeah.
Sikuona.
You saw it and ukuona zingine.
Nimeona moja tu, nimeona best female act. Niliona hiyo.
Oh, yes. Nilikuwa naweka nyingi sana kwa sababu nilikuwa naangalia watoto walifanya vizuri. So nilikutaja kwenye hiyo hapo. Na hii ilikuwa before the album kudrop. Sasa nilipokuja kukutana nayo ile period nikawa ndo nimechizika kabisa. By the way, congratulations kwa album kali.
Asante sana.
Lakini kama nilivyosema, safari ya Money Mondays tulianza kuizungumzia muda mrefu sana, na ulivyokuja pa last time uliniambia exclusive tarehe 20 ndio itapatikana album. Na kweli na mimi nilikuwa nafanya countdown kama unakumbuka.
Yeah. I remember.
Nikasema okay, zimebakia siku kadhaa, 2 weeks to album ingie and stuff like that.
I remember.
Na tayari ulishaelezea kwa nini hiyo album itatoka tarehe hiyo, na ni so sitaki turudi kule, watu wakirudi kwenye zile interview zetu watapata.
Yeah. Wataona.
Nataka kwanza the inspiration ya kuja na album ya Money Mondays.
Yeah.
I know Monday ina nafasi kubwa sana kwako, na nitakueleza baadhi ya fact ambazo nimezigundua kwenye Monday.
Yeah.
Ulinieleza sababu ya Monday ni kwa sababu ndo siku inaanza, mwanzo wa wiki, inakuja vibe mpya na nini, lakini Monday kwako wewe ina siri nyingi sana. Umekuwa na drop ngoma on Mondays na Monday pia kuna sehemu ipo Monday. Nataka kwanza nielewe the inspiration alafu ndo nitakuja huko.
Kweli? Yeah, no, inspiration kama ulivyosema, kama tulivyosema tangia mwanzo, the album imekuwa broken down into three main pieces. Ukianza album ina wimbo kama nyimbo ya kwanza kabisa kwenye album apart from the intro ni Kisela. Kisela ni wimbo ambao unaashiria kuvunjika kwa mapenzi au kwa kuumia kwenye mapenzi. And then from Kisela tunaenda kwenye ngoma moja inaitwa Unfollow. Unfollow inaongelea insecurities za mwanamke yoyote ambaye yuko kwenye ulimwengu wa utandawazi.
Yeah.
Globalization, social media, all these things, like unajua eh? So alafu baada ya Unfollow inakuja wimbo fulani unaitwa Floating on a Wave, ambayo pia it's about insecurities but also about being trapped kwenye situation ambako unatamani kutoka lakini huwezi kutoka, umenaswa, umeona eh?
Yeah. Oh yeah. Lakini umenaswa.
And then after Floating on a Wave inakuja nyimbo inaitwa Nisaidie.
Don't you know?
Don't You Know. Don't You Know is a song about maybe ulifanya makosa kwenye mapenzi au ulifanya makosa kwa mtu ambao unampenda na ni mtu ambao bado uko naye, unatembea naye moyoni, rohoni, huwezi kumwacha, bado unatembea naye and you're just asking them Je, msamaha una nafasi?
Bado tu.
Can we start again? Don't you know that I'll be here for the weekend and I'm trying to call you because nataka nione kama nikizungumza nawe tukikutana bado kutakuwa kuna ile chemistry.
Kuna hiyo.
So that's part one. Part one is heartbreak, part one is insecurity, part one ni mambo ambayo yani huyapendi kwenye mapenzi. And then part two inakuja sehemu ya hustle. I had to break it down to the African hustle. Kitu ambacho mtu ambaye aishi Tanzania hawezi kujua kwamba yani sisi tuko very musical. Hadi kwenye kuuza karanga, kuuza njegere, watu wanaimba.
Music plays part.
Umeona? Yeah, music plays a big part of our society. Unajua, ukisikiliza sounds of our city, kuna mwadhana, kuna church bells, kuna kwaya za kanisa, kuna watu wana yeah, this African hustle, unajua, it's the Tanzanian hustle.
Kuna that hustle ya mtaani.
So nilikuwa nataka kuleta uhalisia jinsi gani kila mtu akiamka asubuhi anatafuta cha kwake. So this mid part is the hustle part. Inaanza na wimbo Cash Madam ambao unaujua. And then it goes into Pumzi ya Mwisho, because we're all hustling mpaka pumzi ya mwisho.
Pumzi ya mwisho. Yeah.
Yani it's not over until you're dead. Unajua eh? Mpaka pumzi ya mwisho ndo kitabu kimefungwa, okay basi we're happy.
Ndo biashara imeisha hapa.
Exactly.
Yeah.
And then inakuja Wet, because whether unatengeneza pesa, whether utengenezi pesa, whether you are struggling, whether you're happy, you're sad, you want to dance.
Definitely.
You want to dance, you want to labda uwe na vibe.
Unahitaji kuwa na vibe kali.
Yani ukiwa na vibe kali hata attitude yako inabadilika.
Kabisa.
Mimi nikisikiliza mziki mzuri hata kama nina siku mbaya, vibe yani nishabadilika, inanitoa huko.
Kabisa. Inakutoa huko.
So nilikuwa nataka kuwatoa watu huko kwenye sadness, niingie kwenye happiness, niingie kwenye vibes. Wimbo wa Wet, wimbo wa Scratch My Back, and wimbo wa after Scratch My Back ndo naingia sehemu ya mwisho.
Yeah.
Interlude ya Sade ilikuwa a lot of people wanauliza why. Sade is one of my best friends in the world and tumepitia vitu vingi. Nadhani tumeanza kwenye industry around the same time, we're the same age. Yeye ni mtu ambaye ananijua sana, maana way back from when nimeanza utangazaji mpaka nimeingia kwenye sanaa, mi namjua tangia, all ups and downs that she's been through.
Way back. Naona zile picha za Instagram za zamani sana. Yeah.
Throwback shorty. But also ni mtu ambaye anaweza akaja anytime, anajua funguo zangu zilipo, kila mtu nyumbani kwa anamjua, anaweza kuishi nyumbani kwangu kwa wiki moja, hamna mtu atamuuliza swali lolote. So she was the only person I could use for this interlude, kwa sababu from sadness, sistership can create happiness. Unajua ile support ya between me and you, brotherhood, sisterhood, friendship, family, hiyo ndo inachoashiria that part, because at the end of the day, hata kama unapitia whatever, family is all we got, family over everything.
Family ile. Yeah, definitely.
So that's what that interlude stands for.
Leo ni kuhusiana na album to Money Mondays, na pia leo kuna scratch cards za Boomplay ambazo nitatoa 5 kwa wale fans wa The Playlist na fans wa Bongo Flava na wanaopenda pia kazi za Vanessa Mdee, ambapo kwenye Boomplay album inauzwa 1500.
Yeah. Yes!
Kwa wewe nitakupatia hiyo, kama bado inabidi uende ukanunue, na pia copies zinapatikana pia mtaani.
Yeah.
Via atatuambia vitu vingi sana.
Absolutely.
Tumalizie kwanza ile part ya mwisho.
So part ya mwisho ni part ya celebration. Unajua, at the end of the day, you got to live life.
Yeah.
Unajua tunapitia vitu vingi sana, lakini no matter what, you got to live your life.
No matter what.
Na ni wewe unachagua jinsi gani utakavyoishi maisha yako.
Yeah.
So, the last part is uplifting. It's about happiness, about love, it's about life. Ndo una ngoma kama Bounce, hiyo that's kind of like after sadness una decide bwana, whatever, I'm not gonna deal with all the drama, so bounce. Alafu kuna Kwangu Njoo featuring Mohombi.
Ya moto sana.
Yeah, and then The Way You Are.
Yeah.
Nilitaka kuandika ngoma ambayo inawasifia wanaume.
Yeah.
Nadhani tunasahau kuwasifia wanaume wetu sometimes. Tunaponda. Yes, they hurt us, they break our hearts, lakini sometimes tunahitaji kuwasifia kidogo.
Yeah.
Because I know I got a good man, so sometimes I got to let him know that I appreciate you, baby.
Don't you know?
Don't you, you know, the way you are.
Yeah.
Alafu tunamaliza na Bambino featuring Ricardo Banks. Bambino is a song ambayo nilirekodi maybe 2 years ago, 3 years ago, 2 years ago.
Oh, ilikuwa ndani ya?
But it's really hot. So Bambino, and then obviously Nobody But Me na Juu ni bonus tracks. Lakini hizo pia ni kali sana.
Za moto sana.
Yeah.
Hizi bado ni maclassic.
Yeah.
Sijakosea sana kwenye personal review yangu.
Hata kidogo.
Review yangu ilikuwa ni ya kusema album ya Vanessa Mdee, but then nitaka nije niishare baadaye.
Okay.
Na nitaka ni share pia ukiwepo. Nimesikiliza album mara nyingi sana na nili pre-order mapema sana.
Yeah.
Ina vipengele hivyo hivyo ambavyo umesema humu ndani kuna sacrifice kwa jinsi ambavyo mimi nimeisikiliza.
Yeah.
Kuna hayo mambo ya heartbreak humu ndani, kuna struggles na pia kuna mtu akisikiliza album, especially kwa kina dada wasichana. Album yako pia ni woman empowering, ina empowerment kwa wasichana, ngoma kama Kisela, Cash Madam, na pia kuinspire ngoma kama Pumzi ya Mwisho and stuff like that, na pia determination ya mtoto wa kike katika jamii na maisha yanayozunguruka.
Yeah, very empowering. Yeah. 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 Ndio.
And then again, never give up.
At all.
Ukisikiliza album inakupa hiyo mikato yote. Sasa nilikuwa nakuja pale, niliwahi kukuambia hii hapa kwamba Monday ni siku ambayo ina play part kubwa sana. Ngoma kama ya Hawajui ilikuwaga uploaded kwenye channel yako ya Vevo Januari 12 mwaka 2015 ambayo ilikuwa ni Monday.
Yes.
Kisela ilikuwa uploaded kwenye channel yako ya YouTube ambayo ilikuwa Julai 10, 2017 last year ambayo ilikuwa ni Monday. Album yako Money Mondays imedrop tarehe 15 Januari 2018 Monday.
Ambayo ni Monday.
Na leo tuna Yes.
Tulifanya makusudi though. Tulijua kabisa singles tulikuwa tunazidrop on Monday and we just wanted to keep it in the flow of Money Mondays. So even tukianza kudrop ma video, in fact hiyo ngoma ya Conscience bado hujaniuliza, lakini nayo pia ina drop Monday.
Nakuja.
But don't worry. That's gonna happen.
Umeniwahi, eh?
Nimekuwahi.
You know it, eh? Na pia title ya album ni hivyo hivyo.
Yeah. Yeah.
Monday imehusika pale, Money Mondays, hiyo Monday ina play part sana.
Yeah.
Na katika ngoma yako ya Come Over kuna part unasema Monday. Listen to this one.
Ile uliniomba namba wewe. Yeah.
Yes, unasema waking up this morning, time for a new start. Memories about my weekend past I spent in.
Weekend past I spent in Funky Town.
You already know.
Yeah.
Vile uliniomba namba mimi nilikataa. Monday tena inahusika humu ndani na nini.
Yeah.
Monday imekuwa ni siku muhimu sana kwa Vanessa Mdee kama ulivyosema. Kwa kifupi sana, umesema ndo siku ambayo inaanza wiki na ndo hustle na ndo struggle na kila kitu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Monday ndo ambayo inakupa energy ya kuanza mzuka wote ule, ya?
Yeah, and it's a metaphor for kila kitu. Unajua in life bila kuanza huwezi kujua matokeo. Bila kuanza huwezi kuifikia mwisho. You can't do anything unless you start.
Definitely.
So, Monday.
Monday. Sawa. Umeniwahi kwenye ngoma ya Conscience na kwenye Instagram nilikuwa naiandika sana.
Yes.
Moja kati ya collab ambayo ilinivutia ni ya Cassper Nyovest na ya Konshens.
Yeah. Yes.
Niliuliza Konshens anapita humu ndani. Damn, Konshens ni mkubwa sana kwenye that Caribbean kind of sound and stuff.
Yeah.
Na Cassper tunafahamu na wakali kama kina Joe, kina Ready Weasel, kina Mohombi. It's dope.
Thank you.
Ngoma ya Come Over ambayo tumeisikia hapa part yake haiko kwenye album hata kama ingeingia kama bonus.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ngoma ya Hawajui kwangu mimi inabakia kwa classic na ngoma kali sana, haipo kwenye album.
Yeah. Hata mimi ni classic. Sana, sana. Yeah.
Na Never Ever pia haipo kwenye album.
Classic as well.
Ilikuwa ni hard sana, ilikuwa ni uamuzi mgumu sana kuweka hizi ngoma kwenye album, yeah?
Tena nasikiliza hiyo clip umecheza kwamba nilikuwa nataka kuweka ngoma 10 tu. It was the truth.
Kama ulivyoniambia first time.
Nilisema nataka 10 new songs, maybe 2 additional songs. Nilikuwa nataka ngoma 10 tu kwenye album. Ninajua kwamba vijana na sisi wote, mimi included, sina attention span ya kusikiliza nyimbo 18. But I was like, kama zikiwa kale, I hope watasikiliza.
Yeah.
Na kila nilipo nataka kutoa, nataka imagine, huwezi amini, Just the Way You Are ilikuwa isiwepo. Hata Bambino nilikuwa nimeshaiweka pembeni.
Eh bana.
I'm telling you. Juma akaniambia una kichaa. Nikamwambia na nyimbo ni nyingi sana. You know, there's so many songs.
Yeah.
So just put it in there.
Yeah.
Yeah.
Okay, so ngoma kama Never Ever kwanza mimi nataka Hawajui.
Yeah.
Sababu hii ndo ngoma ambayo ilionyesha the direction ya V Money Vanessa Mdee kutoboa, kusogea and everything.
Yeah. Yeah. Oh man.
Yani hiyo ndo ilikuwa take off hiyo.
Yeah. Life changing song.
Yes.
Na Hawajui nilistruggle sana kama naiweka kwenye album or not. Nilistruggle sana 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 sana. And at the end of the day nilijikuta nasema because ni classic, acha iwe classic. Umeona? Acha iwe classic, acha yani haitakufa. In fact, maybe kwenye greatest hits album ambayo nitafanya compilation nayo itakuwa, of course 100% itakuwepo.
Itakuwepo, yeah.
Lakini I just wanted, ilikuwa nichague between old and new songs, so ilinibidi tu nichague.
Oh yeah.
Yeah.
The Playlist.